Kumekucha na kumechangamka. Tutazame alichokiandika ndugu Humphrey Polepole ambaye anasema kwamba Luhaga Mpina hana sifa kikatiba na kikanuni kugombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Waraka huu ambao ameuchapisha katika ukurasa wake wa Twitter, lakini umesambaa pia katika mitandao mingine ya kijamii. Ndugu Humphrey Polepole anaandika akisema kwamba kuhusu uhalali wa Bwana Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Anasema imeandikwa na ndugu Humphrey H Polepole, mwana CCM wa imani. Anasema moja, msingi wa kikatiba na kikanuni. Anasema katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2024 ibara ya 16 kifungu kidogo cha 4 kinasema kwamba mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo atakuwa ni mwanachama wa chama kwa kipindi kisichopungua siku 30 kabla ya uteuzi rasmi kufanywa na mkutano mkuu wa taifa. Anaendelea akinukuu akisema kanuni za uchaguzi za ACT Wazalendo mwaka 2024 kifungu cha 8A kinasema mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama ni lazima awe amejiunga na chama si chini ya siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. Namba 2, Humphrey Polepole anasema kwamba mtiririko wa matukio muhimu. Dot 15 Januari 2025, Katibu Mkuu Ado Shaibu alitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi. Asema tarehe 8 Januari mwaka 2025 kwa mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 7 kabla ya tangazo, kanuni ya 8A. Asema tarehe 18 Aprili mwaka 2025 tangazo la katibu mkuu, muda wa kuchukua na kurejesha fomu umeongezwa, lakini si masharti ya wanachama. Anasema tarehe 7 Julai mwaka 2025 ulikuwa mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 30 kabla ya mkutano mkuu wa taifa, katiba 16 kifungu kidogo cha 4. Anasema tarehe 4 Agosti mwaka 2025 Luhaga Mpina alijiunga rasmi na ACT Wazalendo na kukabidhiwa fomu ya ugombea urais. Anasema tarehe 6 Agosti mwaka 2025 mkutano mkuu maalum wa taifa kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais ulifanyika. Anasema namba 3, wanachama wa kisheria. Anasema kwa mujibu wa kanuni kifungu cha 8A, mgombea alipaswa awe amejiunga kabla ya Januari 8 mwaka 2025. Mpina alijiunga Agosti 4 mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili. Anasema kwa mujibu wa katiba ibara ya 16 kifungu cha 4, mgombea urais alipaswa awe mwanachama kabla ya Julai 7 mwaka 2025. Mpina alijiunga Agosti 4 mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili pia. Anasema tangazo la tarehe 18 Aprili mwaka 2025 liliweka nyongeza ya muda wa kuchukua na kurejesha fomu, lakini halibadilishi masharti ya wanachama yaliyowekwa na katiba na kanuni. 4, hitimisho. Anasema kwa kuzingatia katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 16 kifungu cha 4, kanuni za uchaguzi kifungu cha 8A na mtiririko wa matukio, Luhaga Mpina Hana sifa kikatiba na kikanuni kugombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Masharti yote mawili, siku 7 kabla ya tangazo na siku 30 kabla ya uteuzi, ameyakosa. Mwandishi na mchambuzi wa uchambuzi huu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na ambaye amejipa kazi maalum ya kupambana na wauni kokote kule waliko kama alivyoandika, na huyu si mwingine ni ndugu Humphrey Polepole. Lakini wakati huo huo, Mona Lisa ambaye ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam ameweka pingamizi la Mpina kuwania nafasi ya urais kupitia chama chao cha ACT Wazalendo. Mtazamaji, wewe unasemaje kuhusiana na mambo haya ambayo yanaendelea huko tuendako katika uchaguzi mkuu 2025 Oktoba 19? Je, kwa hoja hizi Mpina ana uhalali wa kugombea urais kwa ACT Wazalendo ama hana uhalali? Tafadhali karibu nawe kwa maoni yako.